Mzee, tutaanza na jina, utuelezee jina na unatoka wapi?
Majina yangu ile papa alinipatia, aliniita kwa jina ya kwanza kuwa Abisai Osore, na baadaye shule ikapindua ikawa Habil Osore. Tena ikafika mahali shule hiyo tena ikaweka Francis, na nikajikuta nimechukua kipande kwa jina la Francis. Ndipo sasa ikanibidi nitumie hilo, kwa maana jina ni jina tu, na majina yangu ni Francis Osore Shitsetswa.
Francis Osore Shitsetswa.
Ndiyo.
Kutoka upande upi?
Hapa kulikuwa naitwa Musanyi na ni area ya Ituti, Kitare location, Ituti sub location,
Kakamega County.
Kakamega County, na ni Butere sub county.
Labda sasa utuelezee ulipatanaje na hili neno.
Hili neno sasa nikaingia jeshi la wokovu tangu nilizaliwa ndani ya jeshi la wokovu, na nilipo kuwa mtu mzima, yani katika hali ya ujana, nikasikia mahubiri ikilenga wokovu na kubatizwa kwa maji, yani kuzaliwa ya pili. Nikajiunga na kanisa la Kipentecost, yaani nibatizwe, hata ikiwezekana nipate Roho Mtakatifu. Na mwisho wakati nilipata ujumbe wa Sabato, nilipata kabla ya sijaingia kanisa hili, nikaanza kushawishika vile tunaweza kupata hiyo, kuanza kupumzika siku ya Sabato. Hata wakati mmoja nikaenda Nairobi na wakanibatiza ndani ya kanisa, kwa kanisa la Adventist Seventh Day. Nilipokuja nikaona inakataa wokovu, na huku tena nikapata haiko karibu na mimi. Nilikuwa na material isiyo na nguvu sana, yaani nilikuwa sijakuwa na nguvu katika imani kwa kushika hiyo Sabato, lakini nikawa na hamu ya kuwa tunaweza kufanyaje tuwe na pumziko la Sabato. Tukaanza kwenda huku na huku, na hata mikutano yetu ingine tukaanza kuingiliana na watu wa Pentecost pamoja na pastor, ili tuwe tukihubiria siku ya Sabato, siku ya Sabato. Hapo ndipo tulianza kupata ujumbe huu. Kijana mmoja alikuja ndani na akasema, tuko mkutano yetu inaendelea kama vile mnaendelea na nyimbo za sifa na wokovu na mahubiri, lakini tofauti ni moja, tunaomba Jumamosi. Sasa wahubiri wengine wakasema iko hapa watu ambao wanashiriki Sabato ya Jumamosi, mtaweza kusaidiana. Jana huyo tuliweza kujuana na kupeleleza mahali anakotoka. Siku moja pastor akaniambia, tukashauriana niende nimuone asubuhi alafu akuje. Nikaenda nikamuona huyo kijana, alikuwa anaitwa Murunga.
Murunga nani?
Murunga Daniel.
Daniel Murunga.
Usikanyake hiyo. Sasa huyo nilipoenda baba yake alikuwa mkanga. Kaingia kwa nyumba yake na nikisha akanionyesha nyumba ya kijana. Tukaongea, tukaongea, tukaafikiana, akasema atakuja jioni. Akakuja kwa nyumba yangu kama saa 8. Tukamkaribisha pamoja na bibi yangu, mama watoto yangu. Na kisha tukateremka kwa pastor. Tulikesha usiku kucha. Basi ikabidi pastor kumtuma mpaka sehemu za Kitale. Sisi tulisaliwa Kineno kutoka Kitale. Na kanisa lilikuwa mahali inaitwa Wabuhonyi. Hapo tulipata wazee. Kabla hatujapata wazee, Alileta hao wazee huku wakatuhubiri, huyo kijana Murunga, wakatuhubiria usiku yote.
Huyo kijana. Mhm. Mhm. Wazee wa gani alileta?
Alileta mzee mmoja anaitwa John Wawire, mwingine John wa Kahero Mkikuyu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hao walikaa na sisi na Jacob Wangira pastor.
Mhm. Mhm.
Wakakaa na sisi usiku kucha tukikesha, hata hatukutaka kulala.
Mhm.
Kisha asubuhi tukaamua basi kama ni hivyo tuende tubatizwe.
Mhm.
Tukaenda kubatizwa, mimi na pastor na ndugu yangu Israel na mama ya kwangu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kisha baadaye bibi ya pasta ambaye ni mama wa watoto wa pasta akabatizwa tena kwa kuamini Sabato na mahubiri ya Yerusalemu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Baadaye ilikuja ikawa ya kwamba kanisa likawa tukafungua kanisa.
Mhm.
Tulikuwa chini ya kivuli cha mti hapa kwa boma ya pasta, na hiyo kivuli alikuwa amepanda maua imetambaa juu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa ikawa kweli kama kanisa, na watu wakaanza kuwa wengi kupita watu 10 na watoto.
Mhm. Huo ulikuwa ni kama mwaka gani?
Hiyo ilikuwa mwaka wa 83.
Kwa hivyo neno kufika Western mara ya kwanza ni mwaka wa 83.
Ni mwaka wa 83 ali.
Ndiposa kukatokea kanisa chini ya mti.
Tukawa na kanisa chini ya mti na tukaondoka hapa Pasaka ya kwanza tukaenda Wabuhonyi.
Mhm. Mhm.
Tulipofika huko tukishamaliza mkutano wa Pasaka, tuliwaalika nao pia wakuje huku kwa mkutano wa vibanda.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wakaja wakafurahia mkutano wa vibanda wa mwaka huo wa 83.
Mhm. Wa mwaka? Mhm.
Basi hata tukapata wageni kutoka Ol Kalou, ambapo tulikuwa na mzee Muigai, mzee Kinu na huyu mwingine anaitwa Njamba wa Kamonye.
Mhm. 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 Njamba Kamonyi. Mhm.
Wakahubiri mahubiri mpaka sisi tukanyoroka kabisa, na hivyo tukaanza kuendanga mkutano nje na sisi pia kuwaita hapa.
Mhm. Mhm.
Tulienda hivyo, baada ya muda kidogo Murunga akapatilishwa na imani ya kwamba sikukuu za Bwana haziko.
Mhm. Mhm. Hiyo Pasaka mlioenda Kitaa wa Buhonyi na hii vibanda, Murunga alikuwa kwa hiyo mkutano.
Alikuwa kwa hiyo mkutano, hata hiyo vibanda alienda, na baadaye akaibua nia ingine ya kupinga na kusambaratisha hiyo imani ya sikukuu.
Mhm. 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 Mhm.
Basi akaungwa mkono na watu wengi ambao aliwapotosha, hata wale ambao tulikuwa tumewahubiria Kakamega, hata wale ambao tulikuwa tumewahubiria mahali inaitwa Lukoye.
Mhm. Mhm. Kwa hivyo kwa kipindi hicho kichache kuna mahali mlihubiri. Wapi na wapi na wapi?
Tulihubiri Kakamega, tukasaa watu hata wakina Tumaini walikuja wakapinduliwa wakaingia imani, na pia naye huyu akaleta watu wa kukanyaka au kurudisha nyuma na kuingiza laini yao.
Mhm. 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 Mhm.
Tuliweza kufungua kituo kingine Lukoye
Mhm. Lukoye ni upande upi huko?
na upande wa Marama North,
Mhm.
ambapo watu wa area hiyo, area ingine inaitwa Mwilala na area ingine Lukoye.
Mhm. Mhm.
Basi tulitoka hapo tena tukaenda Shiongo, tukafungua moja, na pia wakaenda wakakanyaka wakaharibu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Basi wakati huo tukakuja tukawa hapa, kwa sababu walikuwa sasa wameanza kupika vita na ubaridi ukashika kanisa.
Mhm.
Ndipo tukaweza kuendelea kwa hapa tukipika hiyo vita ya watu wanaopinga sikukuu.
Mhm.
Yaani mikutano sasa ikawa kupinga sikukuu na kuunga mkono sikukuu.
Mhm. Mhm.
Yaani ikawa proposal na opposing.
Mhm. Mhm.
Basi kutokea hapo mpaka sasa Ndio tukaanza kuwa na hali ya chini. Na kwanza kabla sijamalizia kipindi, ilikuja siku ambayo tulitoka hapa, Pastor Luther na mimi na wake zetu na watoto, hata Pastor Luther akawa na mkewe, tukaenda mpaka Ol Kalou. Ol Kalou tukashiriki huko Pasaka. Na baada ya hiyo tukatoka huko na watu wa South Nyanza au wa Nyanza. Wakati tulikuwa tunachuana, tukakuja tukakwama Nakuru. Yaani gari tulikuwa nategemea gari ya moshi ikachelewa kukuja. Tukaenda hapo kwa jamaa ya nduku Ephraim Osumba. Tukakaa hapo mpaka usiku, ndiposa gari ikakuja tukaanza kuingia. Basi ndipo walipochukua anwani zetu, walitualika tuende kwao mkutano huko Kiomara. Kiomara ni Kisii Nyamira. Ndio huko kwa kina nduku Pastor
Gari.
Gari. Wakati huo Gari alikuwa hajafanywa hata deacon. Alikuwa angali mshiriki na deacon walikuwa wengine wakina Evans na Pastor nani Mumanyi ndio alikuwa elder nani mzee wa huko. Basi wakati tulitoka huko, wakati tulipata hiyo mwaliko, pastor alifuruta kamba kidogo, akataka tusiende huko, tuende Kitale, maana tumezoea Kitale. Na mimi nikasema vile hii ni mwaliko wa kwanza, tuende tuone wametualika kwa jinsi gani na wana nia gani. Kama ni nia njema basi ni mzuri. Basi tukaenda na tukasemezana labda tunaweza enda na baadaye tutoke huko tuende tumalizie Kitale. Tulipofika mkutano ilikuwa mzuri sana. Hapo ndipo tulipata wakina nduku Pastor Umuka, nduku Ephraim Osumba, nduku nani Elsafan Michondo, watu wengi wazee wa makanisa huko. Tukawa na ushirika mkubwa, wakawa na upendo mkubwa kwa sisi, ikawa ya kuvutia. Tukaendelea kwa kushirikiana, kwa kuandikiana wakati mwingine, kwa maana simu zilikuwa bado hazijaingia. Basi tulienda hivyo mpaka wakati hii mapiko ingine iliingia ya kupomoa kanisa, wakina Ephraim wakaondoka wakaingia ingine, na watu wa Mount Zion wakapokonya wengine. Lakini vita vya imani vikaendelea, tukapunguka, lakini tukasemezana tutaendelea hata kama ni upungufu, tutaomba Baba atuendeleshe tuweze kuona mwisho wa neno hili ama mwisho wa imani hii. Hivyo ninaomba tu kwa kivyangu ni hata kanisa hata wenzangu waniombee na waombee kanisa na waombee watu wote hata wa nchi za mbali, neno hili lisirudi chini, maana ni Mesia alipenda tuchakuliwe kwa siku za mwisho. Kama una swali.
Kwa hivyo ujumbe wako kwa mwisho kwa kanisa ni upi?
Ujumbe wangu, kabla sijatoa ujumbe wangu, mimi nilipatwa kama niko na nyumba yangu, yaani bibi na watoto. Nikaingia na nikaambukiza hiyo ugonjwa wa imani kwa watoto yangu na bibi yangu. Basi tukawa tukiondoka hapa kusafiri kwenda mbali, kwenda Ol Kalou, kwenda huko Wabuhonyi Kitale, kwenda mpaka huko Kisii. Na hata watoto walipokuwa vijana, yaani wakina Lea na Pamela, niliwatumia kama tool. Yaani wakati tunaenda nao walikuwa waimbaji hodari, na wanapoimba watu wanafurahi kabisa. Imani ingine, vijana walikuwa wakikuja, wanajua mahali wasichana wako wanaimba vizuri. Vijana wanafikiria wakienda hapo watachukua wasichana, wanaingia, neno linawapata. Basi wakawa watu wa imani kupitia kwa vijana hao nilikuwa natembea nao, hata wengine kutoka Kakamega, tukawa na group Wapate kufaulu vita vya kupika shetani vita, rudi nyuma, watu wengine wapate kuingia kanisa. Na ninawaomba mtu yeyote ambaye amekubali Mesia asikubali kurudi nyuma, maana atakuwa ameaibisha Mesia na atakuwa ameaibisha mkutano, na kisha mwenyewe amejiaibisha na atapotea.
Amen. Kwa hivyo nimeshukuru sana mzee kwa wakati wako. Asante.
Asante sana.